Dada, unavuna ulichopanda. Huwezi ukapanda mahindi ukavuna maharage. Ukweli wenyewe ni kwamba tafiti za kisayansi zinaonyesha wazi kabisa kwamba ndoa za pili zinavunjika kwa wingi zaidi kuliko ndoa za awali. Yaani wewe ambaye umeingia na mtu ambaye alishachana na mke wake au na mume wake, uwezekano wa kuvunjika ndoa yenu ni mkubwa zaidi kuliko wale ambao walianza pamoja na wanaendelea pamoja. Ni rahisi kwao kusameheana kuliko nyinyi ambayo mlichepushana mkaingia ndani ya ndoa. Hivyo basi, napenda utambue kwamba lazima ujue hivi mwanaume anapochepuka anatafuta nini. Kama kile ambacho anakitafuta kwako amekikuta, lakini akagundua kwamba umeshindwa kukiendeleza na akakosa ujasiri wa kukuambia, lazima atachepuka tena. Kwa hiyo lazima ujue mambo mengi ambayo mwanaume anayahitaji kitandani na nje ya kitanda, ili mwanaume ajidharau anapofikiria kuchepuka, ajichukie anapofikiria kuchepuka, anapowaza kuchepuka, aone nafuata nini kule, si nitarudia tena kuvunja hii ndoa, nisije nikaibika. Anajizuia mwenyewe.
Nilikuwa mchepuko wa mume niliye naye. Tulikuwa tuna uhusiano wa miaka 3. Nachepuka naye kila siku, akinitaka mimi nilikuwa sikatai. Alikuwa ananipenda kweli, alikuwa ananihudumia vizuri sana sana sana. Nikampenda, nikampa mapenzi yangu yote, akanogewa. Mwisho wa siku mwenzangu akaniambia anavunja ndoa. Kweli kabisa, akavunja ndoa. Wakagawana mali zao, yule mama kaenda huko naye kaishaolewa. Lakini sasa niko na huyu mwanaume. Ninachokiona sasa hivi ni kwamba yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya wakati tunachepushana, nimeanza kuyaona vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kumdanganya mke wake, vitu ambavyo tulikuwa tunavisema kumdanganya mke wake, na hisi atakuwa anavitumia na kwangu sasa hivi ananisaliti. Niko naye sasa hivi kama mume mwaka wa 6, lakini nashindwa kujizuia, nakuwa na wasiwasi, nakuwa na mashaka. Imesababisha ugomvi katika ndoa yetu. Hatuna raha kwenye ndoa yetu kwa sababu nakuwa na wasiwasi mwingi, namuuliza maswali mengi, mengine anakataa, mengine nashindwa kuelewa kama ni kweli au ni uongo. Jamani, uchepukaji unao. Sasa nimemchukua mume wa mtu, niko naye lakini sina raha naye. Inakuwaje?